بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: باب إعانة الرفيق. Leo tunaanza na mlango wa 169 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. Na chini ya mlango huu kuna hadithi tatu na ndizo zitakazokuwa hadithi za majlisi ya leo insha Allahu taala. Babu i'anati rafiqi, mlango unaozungumzia kumsaidia rafiki. Na taban rafiki ni yule uliyesuhubiana naye, man rafaqtahu fahuwa rafiquk. Kwa hiyo maana ya arrafiq ni yule uliyesuhubiana naye. Na hadithi zilizotajwa hapa zinazungumzia arrafiqu fi safar, nyingi zinazungumzia rafiki wa safarini, lakini almuhim rafiki ni rafiki, yani uliye naye ndiye anayekusudiwa, sawa uko naye safarini au uko naye mjini au uko naye sehemu yoyote, huyo ni rafiki yako kwa wakati huo. Japo rafiki Kiswahili ina maana tofauti kidogo zaidi ya maana hii, lakini almuradu birrafiqi huna huwa man yurafiquka au turafiquhu, ni yule unayekuwa naye katika hali ima ya kusafiri au katika hali ya kawaida. Yule uliye naye katika vitu ambavyo sheria inahimiza ni i'anatuhu, kumsaidia pale anapohitaji msaada. Na i'anatu rafiq ni katika mambo mazuri aliyoyafundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na panapokuwa na watu wanaohitajia msaada, yule aliye karibu nawe ni aula zaidi kuliko yule aliye mbali nawe, wa huwa rafiq. Qala wa fil babi ahadithu kathira taqaddamat, na katika mlango huu ziko hadithi nyingi ambazo zinanasibiana na mlango huu, taqaddamat, na nyingi zimetangulia kadhalika kwenye milango iliyotangulia. Ka hadithi wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Mfano wa hadithi zilizotangulia na zina munasaba na mlango huu ni hadithi hii, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah azza wa jalla yuko katika kumsaidia mja wake maadamu mja anamsaidia ndugu yake. Bimaana katika fadhila za kumsaidia ndugu yako mwenye uhitaji ni pamoja na wewe kusaidiwa na Allah azza wa jalla, na Allah analipa zaidi ya kile ambacho umekifanya. Yani wewe umemsaidia ndugu yako, katika malipo yako ni wewe kusaidiwa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hadithi hii ni katika hadithi zinazohimiza juu ya kumsaidia rafiki, kwa maana tuliyoieleza. Qala wa hadith, na miongoni mwa hadithi zilizotangulia na zina munasaba na mlango huu ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, kullu ma'rufin sadaqa, kila jema utakalolifanya ni sadaka. Na katika mema ni kumsaidia yule uliye naye. Kullu ma'rufin sadaqa, kila jema ni sadaka, bi maana unapofanya jema unaandikiwa katika daftari lako la khairi na mambo yako ya khairi uliyoyafanya. Qala wa ashbahiha, na nyingine zinazoshabihiana na hizi hadithi mbili ambazo zote zinazungumzia au zina munasaba na mlango huu wa leo, i'anatu rafiq. Kwa hiyo katika hadithi zilizotajwa rasmi ni hizi tatu zinazofuata. Hizi kazitaja wallahu fi auni al-abdi kullu ma'rufin sadaqa, kama sehemu ya hadithi kwamba zina munasaba na mlango huu, lakini hadithi rasmi alizozitaja ni hizi tatu zinazofuata. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza ambayo ni sawa na hadithi ya 969. قال: وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: بينما نحن في سفر إذ جاء رجل على راحلة له فجعل يصرف بصره يمينا وشمالا، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من كان معه فضل ظهر فليعد به على من لا ظهر له، ومن كان له فضل زاد فليعد به على من لا زاد له. فذكر من أصناف المال ما ذكره حتى رأينا أنه لا حق لأحد منا في فضل. رواه مسلم. حديث ameipokea الإمام مسلم من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال، أمسمع: بينما نحن في سفر، wakati mmoja tukiwa safarini, Abu Sa'id al-Khudri na masahaba wengine wakiwa safarini na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idh jaa rajulun ala rahilatin lah, mara akaja mtu mmoja akiwa yuko juu ya kipando chake. Rahila yani hiya dabba allati utukhidhat lirihla, maana rahila hapa ni chombo cha usafiri, lakini kinachokusudiwa ni mnyama ambaye ameandaliwa maalum kwa ajili ya safari. Na mnyama huyu ni moja kati ya mambo mawili, ima alikuwa ni mnyama dhaifu, huyu bwana aliyekuja akiwa amepanda mnyama wake, inawezekana huyo mnyama alikuwa ni dhaifu, hawezi kustahimili uzito wa safari, au inawezekana mnyama alikuwa na nguvu, lakini mzigo aliokuwa nao mpaka anatia huruma kupandwa tena na mtu. Idh jaa rajulun ala rahilatin lah, akaja mtu mmoja juu ya kipando chake, faja'ala yasrifu basarahu yaminan wa shimala, akawa anageuza geuza macho yake, mara angalie kulia, mara angalie kushoto, na watu wakawa wanamuona na mtume anamuona vile anavyofanya. Na ile kuangalia angalia kulia na kushoto ikana vile ni ishara ya kuonyesha kwamba anahitajia msaada, labda kwa udhaifu wa mnyama wake angepata mnyama mwenye nguvu, au kwa kuwa mnyama wake ana mzigo mkubwa zaidi asaidiwe mnyama mwingine, ili huyu abaki na mzigo, yeye apande mnyama mwingine. Ndiyo maana ya kutumbatumba na kuangalia huku na huku. Faja'ala yasrifu basarahu yaminan wa shimala, akawa anageuza macho yake kulia na kushoto. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam alipomuona akasema, man kana ma'ahu fadlu dhahrin, yule ambaye ana ziada ya kipando. Walmuradu bidhahri ad-dabba, dhahri maana yake hapa ni mnyama. Man kana ma'ahu fadlu dhahrin, yule ambaye ana ziada ya kipando. Na kipando hiki wanasema kwa wakati ule ilikuwa ni mnyama, lakini kila muda hiki kipando kitatafsiriwa kwa mujibu wa aina ya vipando vilivyopo muda huo. Sasa hivi inawezekana baskeli, inawezekana pikipiki, inawezekana gari, lakini kwa wakati ule ilikuwa ni wanyama, farasi, ngamia na mfano wake. Man kana mahu fadlu dhahrin, yoyote ambaye ana ziada ya kipando, falyaud bihi ala man la dhahra la, falyaud bihi yani falyajud bihi, akitoe hicho kipando kama msaada, ala man la dhahra la, kwa yule ambaye hana kipando. Kwa safarini wewe, ilikuwa inatokea hii, mtu anasafiri anangamia mmoja, wawili, watatu, inawezekana huyu kabeba maji, huyu chakula, wa hakadha. Kwa yule ambaye ana ziada ya kipando, Mtume alayhi salatu wassalam anasema falyaud bihi ala man la dhahra lah, amfanyie wema kwa kumpa yule ambaye hana kipando. Waman kana lahu fadlu zadin, na yule ambaye ana ziada ya masrufu. Sana sana zadi inakusudiwa chakula, Falyud bihi ala man la zada la, basi ampe, ajitolee kwa kumpa yule ambaye hana chakula. Qala fadhakara min asnafi almali ma dhakar, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akataja aina mbalimbali za mali alizotaja, mfano nguo, viatu, pesa na mfano wake, yani mwenye ziada ya hiki ampe yule ambaye hana. Kwa hiyo akataja aina mbalimbali za mali alizotaja, hatta raaina annahu la haqqa li ahadin minna fi fadl. Anasema Abdullah au Abu Sa'id al-Khudri, mpaka tukaona, yani masahaba, kwamba hakuna yoyote miongoni mwetu ambaye ana haki kwenye kitu kilichozidi kwenye matumizi yake ya msingi. Yani kila mmoja akawa anaona kwa ile hakiba alionayo, kama kuna kitu kimezidi, basi hana haki ya kubaki nacho, akitoe kumsaidia yule ambaye hana ama yule ambaye amepungukiwa. Taban na masahaba waliona hili min babil ithar, katika ule mlango wa kumpendea khairi ndugu yako katika iman. Taban kwenye hadithi hii kuna mafundisho kadhaa na kuna faida kadhaa. Miongoni mwa hizo ni faida inayonasibiana na mlango, i'anatu rafiqa, kumsaidia yule ambaye umesuhubiana naye. Na hapa Mtume alayhi salatu wasalam anatoa maelekezo kwa masahaba walipokuwa safarini, baada ya kuja huyu ambaye mwenye muhitaji au mwenye uhitaji, Mtume alayhi salatu wasalam ikawa ni fursa ya kuwanasihi masahaba kusaidiana pale wanapokuwa safarini, japo kusaidiana huku sio lazima iwe safarini. Idhan, na katika faida tunazozipata kwa ujumla, alhathu ala sadaqa walmuwasat walihsan. Hadithi kwa ujumla inahimiza kutoa sadaka, kuwaliwaza wale wenye kuhitaji, kuwafanyia wema wale wanaohitajia kufanyiwa wema. Kadhalika miongoni mwa faida katika hadithi hii, at-ta'arrudu lisuali an-nas 'inda al-haja. Hakuna ubaya kujitokeza kuwaomba watu pale panapokuwa kuna haja ya kufanya hivyo, pale panapokuwa kuna haja. Taban katika vitu ambavyo havipendezi katika Uislamu ni kuombaomba, lakini haipendezi kwa yule ambaye anaomba na hakuna sababu ya kuomba. Na hata Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kukemea kwamba anayeomba watu pasi na haja ya kufanya hivyo, huyo atakuja kukiona cha mtema kuni siku ya Kiyama. Yani aamue kwamba anaomba makaa ya moto, akitaka azidishe, akitaka apunguze. Lakini yule ambaye ana haja ya kufanya hivyo na kwa haraka haraka namna ya kupata msaada ni kuwaomba wale alionao, la basa aombe kwa kadri ya haja. Na Mtume alayhi salatu wasallam mara nyingi wamekuja kwake watu wanaomba, kile alichonacho anawapa, kama hana labda anawachangisha masahaba wengine bila ya kuwasema vibaya, sababu alikuwa akitazama anaona kweli hali zao hawa wanahitajia kusaidiwa. Na tunakumbuka siku moja walikuja watu kutoka kabila nafikiri la Mudhar, hali zao taabani, hali zao zinasikitisha. Mtume alayhi salatu wasalam akasimama msikitini akazungumza na masahaba katika kuwahimiza kuwasaidia ndugu zao hawa. Kweli ikawa ni fursa ya masahaba kuleta sadaka za aina mbalimbali, wakasaidiwa wale mabwana, wakaendelea na mambo yao. Kwa hiyo hakuna ubaya kuomba pale panapokuwa na haja ya kufanya hivyo, lakini sasa mtu isiwe ada yake na desturi yake mpaka akatoka kwenye uhitaji akaingia kwenye fani, kwamba huyu fani yake sasa ni omba omba. Na kuna watu imeshakuwa ndio aina ya maisha hiyo, na watu wa aina hii hawakinai, wapate watakavyopata. Mnaona mkipita barabarani humu, hasa kwenye mataa, Na taa ya kwanza kutoka hapa ni hapa Philips. Ukifika tu pale gari ikisimama, kuna watu wamejiandaa kabisa pembeni na vibaskeli vyao. Yaani kuna kijana ana nguvu kampakia pale mlemavu, inawezekana mlemavu wa kweli, inawezekana mlemavu tu wa mjini kwa ajili ya kutafuta riziki, manake hawa pia nao wapo hawa. Kuna walemavu wa kweli, alafu kuna walemavu wa kutengeneza. Na dunia jinsi ilivyochafuka, wale wa kutengeneza mpaka wanatia wasiwasi, wale wenzao wazima wanashindwa kuaminika. Na stori zimekuwa nyingi sana, watu kutapeliwa na walemavu ambao siwo.
Na hakika katika walemavu waliowahi kutupata ndani ya mwaka huu, aliwahi kuja kijana mmoja pale kama miezi mitatu minne iliyotangulia, akataja jina la Kiislamu, lakini kwa bahati hakuwa Muislamu. Kumbe tulikuja kujua baadaye, baada ya kuwa ashatuumiza. Na amekuja yani ni mlemavu, hashikiki. Hapa katikati kumekata mawasiliano hapa kwenye kiuno, yani huku chini kunajitegemea na huku juu kunajitegemea, jinsi alivyoekti. Yani hata kusimama ukimweka hivi anadondoka. Kwa hiyo kaletwa pale na bajaji, kafungwa hivi kama vile maiti yani. Ameteremshwa na pikipiki, ameteremshwa ili apande msikitini lazima mumbebe. Hajiwezi kabisa hapa katikati na magongo yake hivyo hivyo. Yaani ukimwona tu unamhurumia. Na ni wataalamu sana wa kuekti. Kaingia msikitini baada ya swala akachangishiwa, alipata hela kidogo pale kwetu. Lakini kuna sehemu Kiblataini, kuna sehemu kapiga nyingi zaidi hadi milioni, na pale nafikiri alipata laki na kitu hivi. Katika hali ya kawaida kusaidiwa tu watu, huyo kapata nyingi hiyo siku. Kwa hiyo watu walimpandisha msikitini kwa kumhurumia, akaekewa kiti, akakaa juu ya kiti, alafu akajikojolesha pale pale msikitini. Sijui kuna kachupa alikificha ficha vipi. Yaani ndio kama vile mlemavu. Kwa hiyo kukojoa inawezekana katika picha ya kawaida. Kwa hiyo kajikojolesha msikitini, kumbe sio mkojo, maji yale. Kajikojolesha, watu wakapata tabu ya kufuta ule mkojo. Ah, maskini huyu itakuwa kweli kapoza hadi kakojoa, bado kijana kabisa, Allah ampe afya hivi na hivi. Basi akashushwa tena chini, watu wakafuta futa mkojo, akatafutiwa bajaji, akatumbukizwa, akalipiwa tena na bajaji. Oho. Kama wiki mbeleni akakamatwa msikiti pale kwa Yeso. Kona hapo mataa. Yuko vizuri kabisa bwana. Magongo yakatupwa kule, matambara tambara alikuwa amefunga hapa yakatolewa, anatembea anakimbia kabisa. Tukasema hakadha dunia. Kwa hiyo ala kulli hal, kuna watu wameshafanya kuombaomba kuwa ndio kazi yao na ndio fani yao. Hawa kunyimwa ndio wajibu, na inawezekana kuwapa hawa ni dhambi kama utawajua. Kwa hiyo tulikuwa tunaeleza ukipita barabarani Philips hapa unakutana na kijana na wheelchair ile, kampakiza hapo kama ni kilema wa kweli au uongo. Taa nyekundu zikiwaka gari zikisimama anaanza kumpitisha. Sasa hawa ni katika waombaji ambao ni wa kutathmini sana, kwa sababu wengi wao wamefanya kuomba kuwa ni fani na hawakinai. Yani asubuhi utamkuta, mchana utamkuta, jioni utamkuta. Huyu anataka nini? Kwao imeshakuwa kazi. Na baadhi ya watafiti wanasema waliwahi kuzungumza na hawa waombaji hawa. Unakutana na mtu kwa siku, yani hiyo siku yani biashara imemkataa, biashara yenyewe ndio huko kuomba. Hiyo siku biashara imemkataa, kalaza 150,000. Kidogo leo hali kidogo upepo sio mzuri. Ana 150,000. Lakini biashara ikimkubali mpaka 300,000 analaza. Kwa hiyo mtu ndani ya mwezi ana shilingi ngapi? Kama kwa siku analaza 300,000, kwa mwezi ana ngapi? Hela ya maana. Huyu tajiri sio tajiri. Kwa hiyo kuna wengine wamejenga majumba huko vijijini na wengine wanaishi kwenye makasri mazuri wa hakadha. Kwa sasa uombaji wa aina hii hakika si uombaji ambao unakubalika. Huu ni utapeli na kuendelea kula mali za watu kwa ajili ya haramu. Kwa hiyo mtu anapokuwa au kwa njia ya haramu, mtu anapokuwa na haja na hakuna namna zaidi ya kuomba, anaruhusiwa aombe kwa kadri ya haja. Aidhan, katika faida tunazozipata, muwasatu ibn sabil wasadaqatu alayhi idha kana muhtajan, kumliwaza mpita njia na kumpa sadaka pale anapokuwa ni muhitaji. Taban sio lazima awe mtu uliosuhubiana naye kwenye safari. Huyu anaonekana kaja tu, inawezekana alikuwa kwenye safari hii au yeye alikuwa na safari yake tofauti. Lakini katika faida tunazozipata ni kumsaidia mpita njia. Inawezekana wewe uko barabarani huko una safari zako, Akapita mtu mfano gari yake imeharibika au ukapita sehemu panahitajika kutoa msaada. Hadithi pia inatuongoza tuweze kufanya hivyo pale panapokuwa na haja ya kufanya hivyo. Aidha, katika faida tunazozipata ni kwamba hadithi imetaja kipando, na tumeeleza mwanzo wa sherehe kwamba vipando vya wakati ule ilikuwa ni wanyama, lakini sasa hivi tuna vipando tofauti. Kwa hiyo kama hadithi imezungumzia kutoa ziada kumsaidia yule anayehitaji katika kipando, ina maana hadithi hiyo inafanya kazi mpaka katika vipando vya wakati huu, kama ni baskeli, kama pikipiki, kama gari. Pale unapoona labda una baskeli 3, 4, 5 zimekaa tu nyumbani na mwenzako aona uhitaji wa kabaskeli kamoja, kama wewe kutoa moja haikudhuru, toa umpatie. Una gari zimejaa pale, mtu akiingia kwenye compound yako, kuna watu wana gari wamezipanga kwa siku yani, halafu kuna gari za matukio yani msibani, kuna gari ya msibani, unajua pakiwa na msiba tunaenda na gari hii, na mara nyingi wanaandaa gari nyeusi Kiyahudi Yahudi. Wengine wana gari za Ijumaa tu, gari ya kutokea siku gani? Ijumaa. Kwa hiyo anakwenda kuswalia Ijumaa, anakwenda kupiga biriani, ikija kupaki hiyo gari mpaka Ijumaa nyingine utafikiri hiyo gari ndio khutba. Kwa hiyo hakadha, yani kuna watu Allah amewajalia neema huwezi ukafikiria. Kwa hiyo ala kulli hal, kama Allah amekufungulia kweli tumia bila israfu, lakini panapokuwa na mwingine anahitaji basi usibane. Man kana mahu fadlu dhahrin falyaud bihi ala man la dhahra lah. Kuna bwana mmoja anasimulia, kuna tajiri mmoja mkoa wa jirani alimuona shekhe fulani anapata tabu kwenye dawa zake, mara kapanda haisi kabanana huko na kina mama, mara anapiga mguu, anafika kwenye mimbar jasho linamkatika, hajui aanze kuoga au akatoe khutba. Bwana mmoja akamhurumia, shekhe, hakika unafanya kazi kubwa lakini unapata tabu bwana. Inshallah wiki ijayo tuonane, nitakupa ka usafiri. Shekhe hiyo wiki nzima hajalala, anafikiri yako ka usafiri, yani yeye mahesabu yake hela ya mafuta itakuwaje? Allah atanifanyia tu wepesi, nitatokana sasa na hizi dhiki na hizi tabu, nitafika msikitini nikiwa bado niko smart. Imefika ile siku ya kwenda kupewa usafiri, kweli yule tajiri akamfuata, akamchukua na gari akampeleka hadi nyumbani kwake. Wanatembea sasa kwenda kwenye, akaonyeshwa huo usafiri. Sasa njia walizokuwa wanapita, yani Sheikh anajiuliza huu usafiri wa aina gani? Yani labda mtu kamleta hapa msikitini alafu anampitisha njia hii kwenda jikoni. Yani ndo aje achukue usafiri. Yani kwa haraka haraka utasema hii itakuwa sawa gari, maana yake iliingiaje huko? Basi kapitishwa kwenye kona za nyumba, akaenda akakutana na Phoenix safi kabisa. Phoenix ile baskeli yale. Basi akamwambia Sheikh, bana ndo sadaka yangu hii, naamini itakusaidia. Sheikh akashukuru tu mdomoni, lakini alipotoka pale zilikuwa ni laana tu zinazoteremka. Aidha, katika faida tunazopata kwenye hadithi hii ni kumsaidia mwenye kuhitaji, sawaan iwe ni katika hivi vitu vilivyotajwa hapa au aina nyingine yoyote ya msaada. Ndio maana hadithi inakuja fadhakara min asnafil mali ma dhakar, Bwana Mtume alitaja aina mbalimbali za mali. Kwa hiyo ala kulli hal, iwe ni aina hizi za kipando au chakula au mali nyingine yoyote, panapokuwa na mtu anahitaji msaada ni vyema kumsaidia. Qala an Jabir radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu arada an yaghzuwa faqala ya ma'shara al-muhajirin, ya ma'shara al-muhajirin wal ansar, inna min ikhwanikum qauma laysa lahum malun wala ashira falyadhumma ahadukum ilayhi ar-rajulaini aw ath-thalatha fama li ahadin min dhahrin yahmiluhu illa 'uqba, yani ka'uqbati ahadihim. Qala fadhamamtu ilayya ithnaini aw thalatha ma li illa 'uqbatun ka'uqbati ahadihim min jamali. Rawahu Abu Dawud wa sahahahu al-Albani fi as-sahiha. Hadithi imepokea al-Imam Abu Dawud fi sunanihi min hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu arada an yaghzuwa faqala. Anasimulia Jabir ibn Abdullah Kuwa Mtume alayhi salatu wassalam siku moja alitaka kwenda kwenye vita fulani. Faqala, akasema kutoa maelekezo na kuwaambia masahaba, ya ma'shara almuhajirin wal ansar, enye jopo la muhajirin na maansar. Ndio masahaba ni moja kati ya makundi mawili, muhajirun na maansar. Kwa hiyo anapotajwa ma'shara almuhajirin wal ansar ni masahaba kwa ujumla wanaokusudiwa. Inna min ikhwanikum qauma, hakika katika ndugu zenu kuna watu. Ndugu zenu katika imani mnaosafiri nao, mnaotaka kutoka nao, kuna kundi la watu laisa lahum malun wala ashira, hawana mali wala hawana ndugu wa kuwasaidia. Hawana mali wala hawana ndugu wa kwenda kwao kwamba bana niazime farasi hivi na hivi, na wana raghba ya kutaka kutoka kwenye jihad. Kwa hiyo maelekezo, faliyadhumma ahadukum ilayhi arrajulaini au thalatha, mmoja wenu achukue ndugu zake aungane nao wawili au watatu. Maana wewe una farasi na kuna kundi la watu hawana vipando na mnataka kwenda jihad. Kwa hiyo kila mwenye mnyama achukue watu wawili au watu watatu, alafu mtasafirije? Mnakuwa mnapeana zamu katika kumpanda yule ngamia au huyo farasi. Qala fama li ahadin minna au fama li ahadin min dhahrin yahmiluhu illa uqba. Anasema Jabir ibn Abdullah, hapakuwa na yoyote miongoni mwetu ambaye alikuwa na kipando cha kupanda isipokuwa kilikuwa kinambeba na yeye kwa zamu. Yani ka uqbati ahadihim, kama zamu ya mmoja katika wale ambao kawachukua. Yani si umechukua ndugu zako wawili, bi maana mko watatu. Kwa hiyo huyo mnyama mnampanda kwa zamu. Labda mfano mnaenda mjini, mtu wa kwanza atapanda hapa mpaka kwa Shabani, labda wengine wanatembea kwa miguu. Tukifika kwa Shabani, aloanza anashuka, anapanda wa pili. Wa pili anapanda mpaka Sanawari mfano, anashuka. Watatu Sanawari mpaka mjini. Kwa hiyo hata mwenye mnyama naye anampanda mnyama wake kwa zamu, kwa sababu tayari ameshawachukua ndugu zake, wanakuwa ni sehemu katika wale ambao watatumia huyo mnyama. Qala fadhamamtu ilayya ithnaini au thalatha, anasema Jabir ibn Abdullah, na mimi nikawachukua kwangu ili tuweze kutumia mnyama wangu watu wawili au watatu. Mali illa uqbatun ka uqbati ahadihim min jamali, nami sikuwa na zamu ya kumpanda mnyama wangu kama zamu ya mmoja wao katika wale niliokuwa nao. Kwa hiyo tulikuwa tunagawana sawa, haina maana kwamba mimi kwa sababu ndio mwenye mnyama nitapanda masafa marefu, hapana. Vile tunavyopanga ndivyo itakavyoenda, kwamba huyu atapanda hapa mpaka hapa. Kwa hiyo hata mwenye mnyama pia naye alikuwa anakadiriwa masafa hayo hayo. Taban katika hadithi hii vile vile tunajifunza mfano wa yale ambayo tumejifunza kwenye hadithi iliyopita, ni pamoja na kumsaidia arrafiq, i'anatu arrafiq, kumsaidia yule ambaye unasuhubiana naye. Lakini pia hii inatuonyesha ithar, kutakiana khairi kukubwa walikokuwa wanakuishi masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume alayhi salatu wasallam aliwajenga katika mazingira hayo ya kupendana, kuthaminiana, mmoja wao kuto kujiona ana fadhila zaidi kuliko mwingine, bali wanajichukulia kuwa ni ndugu moja, ni kitu kimoja. Na haya ndiyo maisha ambayo Waislamu wanatakiwa waishi, watoe ubinafsi katika roho zao, waingize mahaba na kupendana baina yao. Alhadithu al-akhir fi al-bab قال وعنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يتخلف في المسير فيزجي الضعيف ويردف ويدعو له. رواه أبو داود بإسناد حسن وصححه الألباني في الصحيحة. حديث يعني بكية الإمام أبو داود في سننه من حديث جابر رضي الله عنه قال، أمسيما جابر مانا وعبد الله رضي الله زنفكيه، كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يتخلف في المسير، Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anakaa nyuma katika msafara. Msafara unapokwenda mara nyingine alikuwa anakaa nyuma. Lengo nini? Fayuzji dhaif. Yuzji bimaana yasuquhu wa yuhaffizuhu liyalhaqa bilmuqaddima limuqaddimati aljaysh. Kwa hiyo anamhamasisha yule dhaifu, anamsukuma yule dhaifu ili aongeze mwendo akaungane na jeshi. Sababu kwenye safari kama hivi Kuna wale wanyama ambao ni wanyama dhaifu, kwa hiyo anayetumia mnyama huyo naye pia atakuwa kaachwa nyuma nyuma. Kwa hiyo Mtume alikuwa anakaa nyuma kuwahamasisha hawa kwamba ongeza mwendo ili akaungane na msafara mkubwa. Wayurdifu, lakini pia wale ambao labda ni taabani zaidi anawapakia yeye kwenye mnyama wake. Wayad'u lahu, wayad'u lahu bil'i'ana, na anamwombea msaada huyu ambaye yuko nyuma au dhaifu ambaye ameachwa. Kwa hiyo katika hadithi hii tunapata faida kadhaa, lakini kubwa zaidi faida mbili. Faida ya kwanza ni istihbabu li'ana lirafiq, na hii ni faida ambayo ipo katika kila hadithi katika hadithi hizi, sababu ndio faida inayonasibiana na mlango. I'anatu rafiq au istihbabu i'anati rafiq, kupendeza kumsaidia yule uliye naye. Na hizi au hii ni aina ya misaada ambayo Mtume alikuwa anaitoa, fayusji dhaif wa yurdif wa yad'u. Kwa hiyo utatoa msaada kwa yule uliyesuhubiana naye kwa aina ya msaada ambao anauhitajia. Aidan katika faida tunazozipata ni istihbabu takhallufi waraa arrufqa li'anatihim, ni inapendeza kwa kiongozi awe nyuma ya msafara wakati mwingine, au mtu atakayechaguliwa kwa ajili ya hilo, kwa ajili ya kuona ni msaada gani anaweza akatoa kwa wale wanaohitajia msaada. Na Mtume alayhi salatu wasalam katika misafara yake alikuwa na mipango mingi, lakini katika mipango kulikuwa kuna mtu maalum anakuja nyuma ya jeshi au nyuma ya msafara, akiwa anaangalia nani kaachwa, mfano dhaifu au kitu gani kimedondoka kutoka katika huo msafara, ili yule aliyeachwa aje naye kile kilichodondoshwa akiokote pia aje nacho kwa ajili ya kumwasilishia muhusika. Na hichi ndicho kilichosababisha zile tuhuma alizotuhumiwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba katembea nje ya ndoa, sababu kaja na yule bwana nani anaitwa vile Safwani. Huyu Safwani alikuwa nyuma ya jeshi, na inawezekana katika majukumu yake ilikuwa ni haya kutembea nyuma ya jeshi ili kuona nani kabaki wa hakadha. Kwa hiyo alipomwona Bi Aisha taban alikuwa anamjua kabla alhijab, akateremsha tu mnyama akapanda akaendelea na safari, na ni katika majukumu. Na Bi Aisha alimchukulia ni mama yake, sababu ni mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wake wa Mtume ni mama zetu waumini. Kwa hiyo ala kulli hal unaweza ukajiuliza ilitokeaje huyu bwana kwa nini alichelewa? Inawezekana ni katika wale waliopewa jukumu hilo. Kwa hiyo pia inapendeza watu wanapokuwa katika msafara, kama mazingira yanaruhusu, pawe na huyo wa kubaki nyuma kwa ajili ya kuona nini kinatokea. Inawezekana katika zama hizi kidogo changamoto kwa mujibu wa mazingira, lakini kama litawezekana itakuwa bado tunafuata mwongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam katika misafara yetu. Leo tukomee hapa, kesho insha Allah taala tutaanza na mlango unaofuata wa 170. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.